بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo hatuna budi kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao nakuhusieni ndugu zangu Waislamu. Kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii ndugu zangu, tuwe ni wenye kusikia na kutii maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, inna Allaha huwa arrazzaqu almutakaffilu birizqi khalqihi wa anna arrizqa maktubun maqsumun la yajurruhu hirsu harisun wala karhu karih. Ndugu zangu Waislamu, kisomo chetu cha leo, arrizq sirrun min asrari Allah, sirrun min asrari llahi tabaraka wa taala. Riziki ni siri katika siri zake Allah tabaraka wa taala. Wakati wowote hujaijua hiyo siri utasumbuka tu, taka usitaki, hata upate vitu vya kiasi gani, kama hujagundua hiyo siri hautakuwa na amani. Lakini Allah akikufungulia ukaigundua hiyo siri, hapo maisha yako yatabadilika. Utashangaa namnavyo utaishi maisha ya raha. Hata wafalme wangelijua raha ambayo utakayokuwa nayo, labda zingeteremka mablende, wangeteremka na madababat kuja kukupiga vita. Sirrun Min asrarillah. La kwanza la kufahamu ni kwamba Allah, ndugu zangu, yeye ndo Razzaqu pekee, ndiye mtoa riski ambaye amechukua dhamana ya riski za viumbe vyake vyote. Halafu fahamu Muislamu, anna rizqa maktubun, riski ni kitu kimeshaandikwa, halafu maksumun, kimeshagawiwa na Allah tabaraka wa taala. La yajurruhu hirsu haris. Fata vizuri, pupa ya mwenye pupa haiwezi ikamfikisha kwa kile ambacho Allah hakumwandikia abadan. Hata umejifanya we ni mtoto wa mjini na majina chungu tele ambayo watu wamejipa mjini, mtu anajiita ni mchoma kichwa, kitaungua. Kwenye mlango wa riziki shehe utakwama tu, maana hakuna mwingine anaingia, si mtume, si malaika, hakuna. Arrizq, riziki ndugu zangu, maktubu nimeandikwa na maksumu nimegawiwa na Allah. Pupa ya mwenye pupa haiwezi ikampa kile ambacho hakuandikiwa na Allah, wala chuki ya mwenye kuchukia haiwezi ikaziwia kile ambacho Allah amekitoa. Siri katika siri za Allah tabaraka wa taala. Wasadaqa aminu dunya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akasema kweli muaminifu hapa duniani, dunia nzima, Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alivyosema, lau anna ibna adama haraba min rizqihi kama yahrubu min almaut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almaut. Sikiliza balagha ya nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, utashangaa pamoja nami. Nabii anatuambia maneno ya ajabu. Anasemaje nabii wa umma sallallahu alayka ya Abal Qasim ya Rasulallah? Laiti mwanadamu angelikuwa ikafikia akaikimbia riski yake, sikusahau, laiti mwanadamu ifikie aikimbie riski yake kama anavyokimbia kifo, la adrakahu rizquhu, basi riski yake ingemfuata ikamfuata mpaka ikamfikia kama gisi kifo kinavyomfikia mwanadamu. Hauwezi riski yako kaikwepa. Naam, ndugu zangu, ondoa wasiwasi, acha papara, acha wasiwasi katika jambo limetuangamiza leo, khauful mustakbal. Watu wanauoga na masiku ya mbele huko, watu wana wasiwasi na maisha ya baadaye, tutaishije, itakuwaje, mambo yatakwendaje? Acha papara Muislam, tulia, rejea kwenye madrasa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rizq, mmoja katika wana wazuoni rahimahullah, Muhammad bin Saleh al-Uthaymin rahimahullah, anatuambia ndugu zangu ya kwamba riski ni kitu gani? Huwa ma yantafiu bihi al-insan, ni kile ambacho ananufaika kwacho mwanadamu. Riziki, kile ambacho anachonufaika kwacho mwanadamu. Wa huwa nauani, na riziki iko aina mbili. Rizqun yaqumu bihi albadan, ni riziki ambayo mwanadamu huitumia ikamsaidia na kuimarisha na kustawisha mwili wake. Starehe zetu za hapa duniani, al-aklu washurbu, kwa mfano wa chakula na kinywaji, walibasu walmaskan, na kivazi na majumba, walmarkab, na kadhalika na vipandwa, wama ashbahu dhalika, na mfano wa hayo. Hivi vyote ni riski, mali na kadhalika ni riski. Na watu wengi leo ukisema neno riski wanaishia hapo. Haelewi kwamba afya ni riski, hajaelewa kwamba mke mwema ni riski, hajaelewa kwamba mme mwema ni riski, hajaelewa kwamba watoto ni riski. Yani mtu anajua riski ni pesa mwanzo mwisho. Kwa hivyo halali, kaida yake anakuwa ni wa mwisho kwenda kulala, halafu ni wa kwanza kuamka. Hajaamka kwa ajili ya visimamo, la, anaamka kwa ajili ya dunia. Kalala saa 9 ya usiku, yuko anahesabu, yuko anapanga, simchoma kichwa. Saa 10 ameshakuwa macho, yuko barabarani.
Na wengine maskini wana riziki ya kawaida, amelala usingizi wa fofofo, yale ambayo hakuyala mchana anaona yuko live, Allah anamkirimu nayo ndani ya ndoto. Usishangai mtu akalala zake anaota ameenda kumtembelea mfalme wa Saudia, Sheikh, kapokelewa kwa bashasha, anateremka kwenye ndege, anafika pale takrima, meza imejaa vyakula vya ndani ya ndoto vina ladha sawa na vyakula vya live. Wallahi, ukila ndizi ni ndizi, ukila kitu cha sukari ni sukari, ukila kichungu ni kichungu. Ana survive kwa lugha yenu. Ndani ya ndoto anaamka asubuhi, watu wanakuja kumwamsha, anaamka na hasira, bana, ungeniacha nilikuwa sijamaliza. Allah anatoa atakavyo, ndugu zangu Waislamu. Huyo ni upande wa kwanza wa riski. Ama aina ya pili, ndugu zangu, wa rizqun yaqumu bihi din. Na hapa ndugu zangu, riski ya kustawisha dini yako, riski ya kuimarisha dini yako imepelekwa na mambo mawili, al-ilmu wal-iman. Elimu ya kuijua kwanza dini yako na imani ya kumjua muumba wako. Elimu ya kuijua, ya kumjua Allah, elimu ya kuishi chini ya sunna za Nabii Muhammadun, kadhalika na imani. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo ameitoa definition ya neno elimu. Sasa ndugu zangu, acha ni waache hao wote, tumtembelee mwalimu wa walimu Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Usikilize maneno, uyazingatie ndugu yangu Muislamu, uyazingatie. Kabla sijamsikiliza, hatujamtembelea nabii Al-Imamu Razi ni mmoja katika wafasiri wa Qur'ani zama hizo, katika mwaka takriban wa 544 na amefishwa mwaka wa 606. Fakhru Razi, mmoja katika wafasiri wanachuoni wakubwa wa zama hizo, anatuambia ndugu zangu Waislamu, ruya anna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam nazala alwahyu ilayhi ta'allaka inda nuzuli alwahyi ilayhi ta'allaqa qalbuhu bi ahwali ahlihi. Binadamu ndivyo tulivyo. Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala alipomchagua kuwa nabii akaanza kumteremshia wahi. Wakati fulani Mtume Musa alielewa kwamba hii kazi nimeingia emo, bimaana kazi zingine sintokuwa na muda, itakuwa ni kwenda mashariki na magharibi kumtangaza Allah. Wasiwasi fulani ukamjia ndani ya nafsi yake ya kwamba sasa nyumbani itakuwaje, mimi nikishahangaika nyumbani itakuwaje? Allah akamtazama nabii wake, ikabidi ampe kisomo ambacho kitakuwa ni kisomo kwa umma mzima. Akamwambia Musa, nenda sehemu nje ya mji. Akamwelekeza fasi pana jiwe kubwa. Allah akampa kazi, pasua ili jiwe. Mtume Musa, amri ya Allah, alivimbana na jiwe mpaka akalipasua. Katikati ya lile jiwe, katikati ya lile jiwe, fakharajat minha dudatun kadhurra wa fiha shay. Alishangaa Mtume Musa, katikati ya jiwe palitoka kamdudu kadogo, kakidudu kadogo, halafu kako na kitu mfano wa jani kanakula katikati ya jiwe. Musa anashangaa, haya mambo mbona hayaeleweki? Hii riski ya mpaka imfikie huyu mdudu katikati ya jiwe, kwani ilipita wapi? Lakini anarejesha kwa Allah tabaraka wa taala, arrizqu sirrun min asrarillah. Riski ndugu zangu ni siri katika siri zake Allah tabaraka wa taala. Hapo kabla hajaondoka Mtume Musa yuko ameshangaa. Rafaa Allahu alhijaba an sam'i Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah akaondoa pazia katika masikio ya Mtume Musa. Fasamia dudatu taqul, akasikia kale kakidudu sauti sasa, taqulu subhanallahi subhana man yarani, utakasifu ni wake Allah ambaye ananiona. Wa yasma'u kalami, anasikia mazungumzo yangu. Yani kidudu ndani ya jiwe kikiinua sauti, Allah, riski imekwisha. Kina yakini kwamba Allah anakisikia. Wa yaarifu makani, na Allah anajua nafasi nilipo.
Wayadhkuruni wala yansani, na kila siku Allah ananikumbuka wala hajanisahau. Hiki ni kidudu imo ndani ya jiwe. Wewe Muislamu unafanya sababu, kwa nini una wasiwasi? Kwa nini unapapara? Kwa nini unapupa? Waja wa Allah, twendeni taratibu. Msikilize Allah tabaraka wa taala anavyosema ndani ya kitabu chetu kitukufu katika surati Hud, aya inatisha waja wa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa musta'daha. Sikiliza kitabu cha Allah. Wa kullu shay'in wa kullu fi kitabin mubin. Allah anatangaza wama min dabbatin fil ardi, hapatikani mdudu yoyote. Daba yani Allah haswa anakusudia ule mdudu mdogo mdogo unatambaa kwenye ardhi. Hapatikani mnyama yoyote, hapatikani kiumbe chochote sawa dogo ambacho wewe mwenyewe hauoni, kile ambacho mnaita nyinyi Wafaransa eti ni atom, hakionekani labda kwa msaada wa mikroskopi. Kina sida, kina askarisi, kina viumbe vyote, illa ala Allah, illa ala Allah, illa ala Allah, illa ala Allahi rizquha, riziki ya viumbe vyote hivyo mdhamini ni Allah tabaraka wa taala. Acha wasiwasi, Allah anajua maisha vitakavyoishi mpaka siku ya kufa vitaishije, na anajua baada ya kufa vitafikia wapi, na yote hayo yameandikwa ndani ya kitabu kilichokuwa wazi. Inashangaza ndugu zangu Waislamu, inashangaza ndugu zangu Waislamu, inaumiza waja wa Allah utapoyasikia hayo, kisha Muislamu ukawa na uoga ndani ya nafsi yako. Ikiwa Allah alimruzuku mdudu yumo katikati ya jiwe, usiulizi nafsi yako kwamba kwani ilipita wapi, maana ilikuwa ni aje? Kuna watu eti sont les philosophes, eti wana akili za hatari. Hapana, usendi mbali. Wadhalika ala Allahi yasirun, hayo kwa Allah ni madogo. Idha arada amran, anapotaka jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakunu, huliambia tu kuwa na likawa. Mdudu ndani ya jiwe Allah anamruzuku. Mfate sasa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kaipokea Abu Umama anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal. Sikiliza vizuri hadithi, wallahi mimi mwenyewe wakati niko naandaa kisomo hichi na itazama hii hadithi, roho inanigonga, roho inanisuta. Sikiliza maneno ya Nabii. Mtume anasema inna ruhal qudusi nafatha fi rawi, kwamba Roho Mtakatifu Malaika Jibril, Mtume anasema hakika Malaika Jibril alinipulizia, alinidokezea ndani ya moyo wangu, anna nafsan lan tamuta, lan tamuta, kwamba nafsi haitokufa hatta tastakmila ajalaha, mpaka ikamilishe ajali yake, wastastawiba rizqaha, na mpaka ikamilishe riski. Hakuna la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta, hakuna anayeweza kuziwia alichokitoa Allah, wala hakuna anayeweza kutoa alichokiziwia Allah. Acha wasiwasi, acha wasiwasi. Allah anakuona na anajua kwamba ulisimamishwa kazi, lakini nakupa moyo, kazi ndio inasimama, lakini riski haisimami. Umesimamishwa kwenye kazi, hawakusimamisha riski, wamesimamisha kazi. Riski yako iko pale pale. Allah tabaraka wa taala anakuona. Na pia akaendelea anasema fattaqullaha wa ajmilu fi talabi.
Sikia haya maneno Mtume anasema, muokopeni Allah na pendezesheni wakati wa kutafuta riski. Tafuteni riski katika njia nzuri, tafuteni riski katika njia nzuri. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqa an yatlubahu bimasiyatihi, isimpelekei mmoja wenu kuchelewa kwa riski ikamfanya akaitafute katika njia ya maasi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mambo yamerepa na Allah anakuachaga mpaka derniere minute, dakika za majeraha anakutazama. Umeshapewa, mwenye nyumba anakuambia kesho kesho, na tupa vitu nje. Umekwenda kwa shangazi, umezunguka pote, mpaka mtu kwa na ile lugha yetu ya ujinga ya ushirikina, sijui nishike mti gani. Wewe Muislamu unawaza ushike miti? Kamshike Allah tabaraka wa taala akufungulie katika siri miongoni mwa siri zake za riski. Isimpelekei mmoja wenu kuchelewa kwa riski ndo akaitafuta riski hiyo katika njia za maasi. Fa inna Allaha taala la yunalu ma indahu illa bitaatihi. Al-Albani kasahisha hadithi hii. Hakika yale ambayo yanapatikana kwa Allah hayapatikani kwa maasi, lakini katika kumtii na kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Leo ni wangapi katika dada zetu wallahi yuko tayari, hali ni nzito, ati mume wake amemwacha, amemtupa na watoto, ameniacha shenda na nyumba ya kupanga, sasa nifanyaje? Anaamua kuvua nguo zake mbele ya halaiki, anaamua kufungua mlango wa uzinifu, eti hoja kwa kuwa katika shida. Hapana, riski ikichelewa isiwi ni sababu ya wewe kuitafuta katika maasi. Ni wangapi leo katika vijana amekosa kazi, keshamaliza masomo, inampelekea eti enda katumike brasserie, kwenye kiwanda cha pombe, au anafungua kabare, au anafanya mambo ya maasi. Wangapi wanaingia mpaka kuuza drug, wanaingia katika maasi. Nini ndugu zangu? Riski kidogo imechelewa, hajaelewa siri ambayo Allah kaificha. Ndugu zangu, ayuha muslimun, ndugu zangu Waislam, taamalu adhamata Allahi wa ihsani, tazameni ukubwa wa Allah na wema wake, wa kamala qudratihi, tazama na ukubwa wa Allah. Falmakhluq, katika viumbe vyake Allah wako viumbe alladhi la yamliku quta yaumihi wa ghadihi, wako viumbe ambao hawamiliki riski ya siku yake, haimiliki, na hata kesho hajui ataitoa wapi. Kina chura akiamka asubuhi, chura wewe unasemaje? Chura kikiamka asubuhi, hebu fikiria kitakula, kitatafuta riziki, hakifanye. Tabaraka wa taala anavyosema ndani ya kitabu chetu katika surati al-Ankabut aya 60. Wallahi Qur'ani tuna kitabu ndugu zangu. Allah anatangaza, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Allahu akbar. Wa ka'ayyin min dabba, minyama wangapi, vidudu vingapi, la tahmilu rizqaha, havina uwezo wa kutafuta riziki na viweke akiba, havina kabisa, havina uwezo wa kutafuta riziki na viweke akiba, lakini Allahu yarzuquha wa iyyakum. Sikiliza Qur'an, Allah anatangaza yeye ndiye anayeviruzuku kama anavyokuruzukuni nyinyi. Hakina akiba ya leo wala kesho, hakuna kabisa. Lakini Allah juu ya mbingu zote saba anaviona, anaviruzuku. Wewe Muislamu unamsujudia Allah, una wasiwasi wa nini ndugu yangu Muislamu? Una wasiwasi? Aliulizwa mmoja katika waja wema waliotangulia, Abu Hazim Az-Zahid. Huyu alikuwa katika watu waliotangulia katika salafuna saleh. Aliulizwa, ma maluka, wewe unajigambaga kwamba una mali, kwani una mali gani? Tueleze aina ya mali yako. Qala li malani, akamwambia mimi nina mali aina mbili.
Mali ya aina mbili, la akhsha ma'ahuma alfaqr. Kwa hizo aina mbili za mali ambazo mimi ninazo, wallahi sina uoga na ufakiri, sina wasiwasi na ufakiri. Akasema mali yake ya kwanza iko nayo athiqatu billah, yuko na confiance na Allah, yuko na confiance na Allah, hana wasiwasi na Allah, anajua Allah yupo, sina wasiwasi. Athiqa. Leo mtu anahangaika mpaka mtu inafikia, wallahi, mfanya biashara na pesa nyingi, kabla ya kwenda kurangua eti anampelekea mfumo pesa ndio abaki alale nazo, anazisomea. Wewe kalale kalale shekhe. Na ule anasoma kisha anachomoa kidogo, eh? Anasoma kisha anachomoa kidogo, kwambia hizi zimetoka ndio zinakwenda kushughulikia wajinga, ndio waliwao. Amka, amka! Sina uoga na ufakiri, kwa kuwa mali yangu ya kwanza niko na confiance na Allah, niko na thika na Allah. Mali yangu ya pili, alyasu mimma fi aidi nnas. Mali yangu aina ya pili ni kwamba mimi sitamani vilivyokuwa katika mikono ya watu, sitamani, sina pupa, sina wasiwasi, sivitizami wanavyovimiliki watu. Wasikilize hao viumbe, ndugu zangu. Waqila ama takhafu alfaqr, watu wakaambia, sasa unataka kutuambia unaokopa, hauokopi ufakiri? Akawaambia, faqala akhafu alfaqr wa maulaya lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Aje mimi na uoga niogope ufakiri, na tajiri wangu, mdhamini wangu ndiye anavimiliki vya mbinguni na vya ardhini na vya baina ya mbingu na ardhi na hata chini ya ardhi. Allahu tabaraka wa taala. Arrizqu sirru min asrarillah, riski ndugu zangu ni siri katika siri zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Islam, mmoja katika wa salafu saleh alikuwa anaitwa Al-Hatimu Al-Asam. Huyu alikuwa katika watu wema sana. Kawakusanya familia yake akawaambia, jamani, muda mrefu mimi nina hamu ya kufanya ibada ya hija. Allah tunakuomba utukirimu hija ya Rabbal Alamin. Muda mrefu nina hamu mimi ya kufanya ibada ya hija. Nimekusanya ndugu wanangu, mke wangu, wake zangu nimekusanya, lakini bado hali ingali chini. Nimepata cha kunipeleka, lakini nyinyi hapa bado kiwango kingali chini. Kibinti chake kidogo kimeshainukia, kimejengeka kwa imani. Kikamtazama baba yake kabla hawajasema, kaambia fadhhab falasta biraziqi. Baba wewe nenda, kwani wewe ndio unatoa riski? Nenda. Sio wao wanatoa riski. Familia nzima kwa neno la binti wakakaa kimya, maji yamejaa kinywani. Mzee naye akapata nguvu, akasimama, akakunja kunja mizigo, haya maasalama, akaondoka mzee anakwenda. Baada ya siku chache akiba aliyowaachia ikawa imemalizika. Familia nzima wakamuelekea ule binti. Mnaona zile imani zenu, eh? Mnaona zile imani zenu? Wewe ndio ulijitia, oh lasta birazi. Sasa leo tunaona unaona hali tuko imo. Haya yote kwa ajili yako. Binti mdogo ndugu zangu aliingia ndani akasema, ya Rabbi awatana fadlaka fala tahrimna min fadlik wala tukhzini baina ahli. Mola wetu, alivyoondoka baba, wewe ndio ulitupa badala ambayo ni fadhila zako. Usitunyimi katika fadhila zako na usiniaibishe katika familia yangu. Mimi ndo nilimwambia baba kwamba ni kweli yeye sio razik, najua kwamba mwenye kutoa riziki ni wewe, tufungulie ya Allah. Baada ya kusema haya maneno, akatoka watu wana hasira. Ghafla akatokea amiri wa yule mji. Alikuwa anaishi huyo mja mwema porini huko, kiongozi wa mji wa amiri mkuu, yuko anazunguka zunguka, kiu kikambana, kiu kikambana. Akawaambia majeshi yake, jamani, kwa hali na mali nahitaji maji ya kunywa. Nyumba ya kwanza iliyokuwa karibu ilikuwa ni Baitu Al-Hatimi Al-Asam, nyumba ya ule mzee. Wakabisha hodi mlangoni, mnaweza kuwa na maji hapa? Ule binti ndo wa kwanza kutoka, akasema mnahitaji maji. Akainua macho akaona, jeshi akamwambia, ni unamuona amir. Binti akaingia ndani akamletea yale maji ambayo hayatokagi, baridi, yametulia, ndiye akamkirimu. Kiongozi akanywa, Allah akayatia utamu sio wa kawaida. Baada ya kumaliza, ndiye sasa kiongozi akauliza, hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya nani? Wakamwambia ni ya Hatimu al-Aswam. Hilo jina akasema, si ule mja anamsikiaga anajitahidi? Akasema ndio. Akasema mashaallah, namshukuru Allah kuona ameniruzuku maji kutoka katika nyumba ya mcha Mungu, nitieni naye tuongee. Wakamwambia amesafiri kwenda hija. Akasema mashaallah, hayupo maana yake? Akasema naam, wallahi maadama hayupo, majukumu ya hapa nyumbani kwake yamekuwa ni yangu mimi. Aliingiza mkono mfukoni akatoa kijifuko. Zamani walikuwa wana porte-monnaie, ile ngodo kile cha kuwekea pesa. Kijifuko kimejaa ndani yake dhahabu, akakirusha kikadondokea uani. Kisha akawageukia majeshi wake akamwambia, kila anayenipenda afanye kama nilivyofanya. Kila jeshi aliingiza mkono mfuko, mwenye dhahabu, mwenye dola, mwenye ero, mwenye yub nini, wote wakatupa ua mzima. Hela zinadondoka, dhahabu zinadondoka kama matonya ya mvua. Yule binti alivyoona hayo akaingia ndani, machozi yanamtoka. Familia wanamtazama wanasema, sasa yani wewe haueleweki, haueleweki kabisa. Tulikuwa na njaa hapa hausemi, tunapata riski unaanza kulia. Akasema wallahi, huu ni mtazamo wa mwanadamu, ametutazama tu jicho la huruma, ona hali yetu gisi imebadilika. Mnasemaje akitutazama mwingi wa huruma Allah tabaraka wa taala? Watukufu wa Islam, riziki ni siri katika siri zake Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana acha wasiwasi, bado ungaliki tumboni. Kwani ulikuwa na ujanja gani? Ulikuwa na maarifa gani? Palikuwa njia moja pekee ya riziki ambayo ni kitofu kinakuunga wewe na mama yako. Wakati wa kuzaliwa kwa roho zetu sisi binadamu, cha kwanza kukata ni ile njia ya riziki. Mimi ninashangaga na waza labda ndiye maana mtoto analiaga Maana anashangaa, msikati hapo bwana, chakula kinapitaga hapa. Acha wewe ondoka, wanaikata. Mtoto analia. Akifika duniani Allah anakuambia tulia. So amekata njia moja, mimi nakupa njia mbili. Maziwa ya mama bila kuambiwa yanavimba, debordement, kifua kinajaa. Na hakuna anayemfundishaga mtoto kunyonya, akigusa tu hivi anakokota. Zimekuwa njia mbili. Baada ya miaka miwili, mama aliyemzaa yule mtoto inafikia wakati saa nataka nimtoe kuziwa, mara anaweka vitu vichungu, katoto kakigusa anasikia mbona mambo yamebadilika jamani, imekuwaje? Hizi ndio riziki zangu mbili ninazo. Allah anakwambia achana na hayo, katafune na mihindi, kula na mahindi, tafuna marowe, vyote kula. Allah anafungua. Arrizqu sirrun min asrarillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakati ndugu zangu Waislamu umeniacha mkono na nakuombeni radhi, maana naona nimeenda mbali sana. Acha nimalizie, tuna mwalimu na wanafunzi. Al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Daril Hijra, amekaa siku moja na mwanafunzi wake Al-Imamu Shafi'i, wakuwa wanazungumza, na mazungumzo yao ilikuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikapita mbele yao hadithi ya Mtume, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wataruhu bitana. Hadithi ya Mtume Muhammad, Mtume anasema, enyi Waislamu, laiti mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyoziruzuku ndege. Hazina shamba, hazina nini, lakini Allah anazipa. Inatoka asubuhi tumbo limekamatana na mgongo kwa njaa, inarudi jioni imeshiba, na hata watoto wake inawaletea chakula. Al-Imamu Shafi'i mwanafunzi akasema, umesikia hiyo hadithi shehe wangu? Inatufunza ya kwamba hauwezi ukapata riziki mpaka ufanye sababu, utoke. Imamu akamtizama mwanafunzi akaambia, na kuna wakati Allah anaweza kukupata kama hukufanya sababu yoyote ile. Mwanafunzi akasema hapana, ndege imetoka ndio imepata. Mwalimu akasema hapana. Kila mmoja akabaki na msimamo wake. Al-Imamu Shafi'i akatoka nje, yuko anafikiria hiyo hadithi, nitamueleweshaje mwalimu, nitamueleweshaje? Akamwona mzee yuko na kitunga kimejaa tende nzito zinamshinda kubeba. Akamwambia mzee, nikusaidie? Mzee akasema ndiyo mwanangu.
Akamfikishia mpaka nyumbani. Yule mzee akamtizama akasema, kijana, wallahi umenikosha, chukua na wewe tende utaenda utafune. Imamu Shafi'i akachukua zile tende akasema, ha, nimepata hoja. Akarudi kwa mwalimu, mpaka mbele ya mwalimu, tende akaziweka juu ya meza, akamwambia mwalimu, unaona nimefanya sababu ya kutoka, nikafanya sababu ya kumsaidia mzee Kitunga, nikawa nimepata riski. Kula kwanza tende moja hapo. Imamu akachukua, Imamu Darul Hijra akachukua tende moja akaitafuna. Akamwambia, unasemaje sasa? Si unaona kama nimefanya sababu? Bila sababu haiwezekani. Fatabasama al-imam, imamu akatabasama akamtazama, akaambia, wewe umefanya sababu na mimi umeniletea hapa bila tabu, sikufanya sababu hata moja. Umeniletea hapa na mimi ndo wa kwanza kula kabla yako wewe. Wakakubaliana, kumbe panahitaji kumtegemea Allah na kufanya sababu, yote mawili yanakwenda pamoja. Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على الهادي البشير محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.